Waswahili siku zote wanasema kwamba aliyepewa kapewa na mpewa huwa hapokonyeki. Siku ya leo Zari the Boss Lady ametua pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni jijini Dodoma, na kubwa zaidi ambalo limempeleka Dodoma ni kwa ajili ya kushuhudia shughuli mbalimbali za bunge zikiendelea, ikiwa ni bunge la bajeti kikao cha 44, na siku ya leo ilikuwa ikijadiliwa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na aliyemwalika Zari pale bungeni ni Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, ndiye aliyemwalika Zari pale bungeni jijini Dodoma. Kama umekuwa ukitazama picha mbalimbali zikitrend katika mitandao, akionekana ametulia kabisa akiwa pale bungeni jijini Dodoma. Sasa si kwamba tu kajipeleka, Zari the Boss Lady ameenda bungeni jijini Dodoma kwa mwaliko maalum ambao umetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Na kubwa zaidi ambalo nilitaka tu ulifahamu kwa sasa, Zari ni balozi wa hiari wa utalii nchini Tanzania. Ni mtu ambaye atakuwa anaitangaza Tanzania katika hata mataifa mbalimbali ambayo atakuwa. Kwa hiyo kwa sasa Zari ni balozi wa utalii nchini Tanzania, lakini ni balozi wa hiari. Yaani unajua unapoambiwa kitu cha hiari ni kwamba ni mtu umeamua wewe kujitolea. Unaona kwamba mimi kwa hiari yangu naipenda Tanzania kwa sababu nina familia pale, watoto wangu ni wa Tanzania, basi ninajitolea kwa hiari yangu kuitangaza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya yeye kuwa balozi wa hiari, ndio ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii chini yake Dr. Damas Ndumbaro wakaamua kumwalika kuhudhuria leo katika usomwaji wa bajeti ya wizara hiyo. Picha mbalimbali zimeweza kuenea katika mitandao akiwa bungeni jijini Dodoma akipeana mikono na wabunge mbalimbali, na imekuwa ni kwa mara yake ya kwanza yeye kama Zari kutua katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameenda kuhudhuria kama ambavyo nimekujuza, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika mitandao ni kama hawajafurahishwa na kuona kwamba kwa nini Zari anaenda bungeni jijini Dodoma, sijui nini. Unajua haters wapo, kuna baadhi ya watu wamechukia, wanasema inawezekanaje anaendaenda tu. Jamani, Zari hajajipeleka, Zari amepewa mwaliko maalum. Unajua bungeni si sehemu tu ambapo mimi na wewe tunaweza tukatoka tu hapa tumeamua kwenda tukaenda. Hapana, ni sehemu ambayo unakuwa una mwaliko maalum ndo unaenda. Kwa hiyo hata Zari hajajipeleka, kwa sababu nimeona baadhi ya comments katika mitandao, hivi huyu vipi huyu? Unaweza ukatoka hapo kaenda kwenye bunge la Uganda ukaingia ingia tu. Oh my God. Kwa nini usiende kama umealikwa? Kwa hiyo Zari pia amealikwa, ndio maana ameenda. Hoja kubwa imekuja kwenye ubalozi wa hiari. Watu wanahoji kwa nini ni balozi wa hiari? Kwa nini si balozi kama mabalozi wengine, yeye anaitwa balozi wa hiari? Ndipo ambapo mjadala ukaibuka kwamba atakuwa alipwi huyu, sababu mabalozi wengine huwa wanalipwa unapochaguliwa, huyu atakuwa alipwi, ndio maana anaitwa balozi wa hiari. Sijajua malipo yake yako vipi, lakini ndicho kitu ambacho kimekuwa mjadala mkubwa. Nataka nipite na comment mbili tatu namna ambavyo baadhi ya watu wamechukulia uwepo wa Zari pale bungeni baada ya kualikwa, wameuchukuliaje? Kwa sababu comment ni nyingi sana, alafu ni kama vile hawajafurahishwa na Zari kwenda bungeni Dodoma. Lakini pia nitapita na kile alichokiandika Mange Kimambi, kwa sababu Mange alitufahamisha kwamba Zari atakuwa bungeni leo hata kabla hatujamuona Zari akiwa bungeni. Na Mange ameibua mapya, anasema kumbe Zari amejipendekeza kwenda kuomba ubalozi wa hiari. Ndicho kitu ambacho Mange alikiandika usiku wa kuamkia leo. Comment ni nyingi sana. Kuna mmoja anaitwa Mr_Misifa1 alikomenti akasema, huyo hafai, achelewi kusema vifurushi vya Tanzania ni cheap sana, ongezeni bei. Zari hafai, hachelewi kutuchomea kwa Ndugai. Huyu yeye hoja yake anasema Zari hafai kwenda bungeni kwa sababu kuna kipindi Zari alitutukana akasema, unajua sisi wa Tanzania tuko bize kwenye mitandao kwa sababu bando zetu ziko cheap sana, yani ziko chini, ni tofauti na Uganda. Kwa hiyo kwa kuwa pale bungeni ndio sehemu ya utungaji wa sheria, kwa anaweza kutuchomea, ndipo ambapo Misifa alisema hivyo. Lakini pia kuna komenti nyingine nimeiona, kuna mtu alisema sasa kaenda kufanya nini? Kuna mtu huyu anaitwa Hairat Queen alihoji kwamba sasa kaenda kufanya nini? Nimeona watu wamemjibu kwamba ameenda kufanya nini, lakini pia kuna mtu anaitwa Wema_advocate, yeye alisema mbona anatupanda kichwani huyu. Lakini pia kuna mtu anaitwa Hajes.
Kuna mtu anaitwa Hajest, yeye alisema yaani wabongo mnamshobokea huyu dada, mnamuonaje kwani? Ushamba tu, akatukana pia. Lakini pia kuna mwingine alicomment anaitwa Katoto Lee, yeye alisema kaenda kama nani na kufanya nini jamani? Yeye alihoji kwamba kaenda kama nani na kufanya nini jamani. Lakini pia nimeona comment ya mtu mwingine ambaye alicomment akasema hivi kuna condition zipi za mtu kuruhusiwa kuingia bungeni na mimi nikaingie? Alihoji hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba hizi ni dharau sasa, huyu dada wa Tanzania anatudharau sana. Hivi aishawahi kuingia bunge la Uganda kweli? Mbona Tanzania tunamfanya lulu hivi? Nadhani huyu alihisi tu kajipeleka, ndio maana labda alicomment hivyo. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba mambo mengine jamani, basi tu ndio maana tunaitwa Watanzania na niliu. Kuna neno fulani ambalo aliliongea sio zuri. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba sasa kaenda kama nani bungeni au mgeni wa Babu Tale jamani, alihoji hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba Babu Tale ambaye ni meneja wa mzazi mwenzie ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, kwa hiyo ni mheshimiwa pale bungeni. Akahisi kwamba mheshimiwa Babu Tale atakuwa amempa mwaliko Zari. Lakini pia kuna mtu mwingine alicomment akasema kwani Tanzania yetu anaichukuliaje huyu? Kututukana atutukani na bado bungeni aingie. Kina mama Manunu wapo wapo tu. Mimi kama Mtanzania inaniuma, kaka na zile emoji za kulia. Sasa wengi wakawa wanahoji kwamba labda anaweza kuwa mgeni wa mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale almaarufu kwa jina la Babu Tale, lakini hapana. Nikujuze tu kwamba Zari ni mgeni wa mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wa maliasili na utalii, ndiye aliyemwalika Zari bungeni, si mgeni wa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanahoji kwamba labda ni mgeni wa Babu Tale, ameenda wapi, imekuwaje, hapana, ameenda kwa mwaliko maalum wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ndio watu waliomwalika. Ndio maana unamuona pale bungeni amehudhuria. Maneno mengi sana, anaendaje bungeni? Sisi wa Tanzania kina Manunu wapo hapo tu, watu hawajapenda, wanasema kwamba anatuchukuliaje kututukana tutukane na bado bungeni kwetu wakanyage. Why? Jamani, wameenda wengi. Nimemwona Haji Manara, nimemwona Mona Lisa, nimemwona mke wa Haji Manara. Mbona wenyewe ni kama vile watu hawajahoji, wanahoji tu kwa Zari. Kwa nini lakini? Ndo alishakuwa brand ambassador, yani balozi wa utalii wa hiari nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa kwa nini watu wanaumia? Mange usiku wa kuamkia leo aliposti kitu na kuandika kwamba anashangazwa sana na watu wengine ambao wanapenda sana attention. Yaani Zari ni mtu fulani ambaye anapenda sana kiki, makamera, manini. Kwamba kwa mujibu wa Mange anasema Zari kuna watu wamewatuma wakamuombea hiyo nafasi ya ubalozi wa utalii, halafu ni bure, halipwi chochote kabisa. Yaani ameenda kuomba mwenyewe ubalozi wa hiari. Anasema ni mtu mzima, faida yako ni nini kwenda tu kujiombelesha ili uwe balozi wa hiari alafu for nothing, hakuna kitu ambacho unaingiza. Faida yake ni nini? Unataka tu uonekane na wewe ni balozi, ndicho kitu ambacho Mange aliandika. Kwa hiyo Mange hajapendezwa na kitendo cha Zari kuwa hivyo, ndio maana anasema kwamba ni mtu fulani ambaye amejipeleka bungeni kwa sababu alitaraji labda ataitwa, labda atatangazwa kwa mashamshamu, atakuwa analipwa. Yeye anasema kumbe Zari ni balozi wa hiari na ni bure, halipwi hata sentano. Sasa da, huu mjadala ni mzito sana na haijulikani ni lini utaisha kwa sababu mambo ni mengi sana, lakini ndo siku zote muda hautoshi. Hebu tuambie kwa upande wako, unachukuliaje Zari kuweza kuwa balozi wa hiari wa utalii nchini Tanzania, lakini pia zile comment za Watanzania namna ambavyo hawajapendezwa naye na hata pia kile alichokiandika Mange. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie Aljuma Mubarak, Aljuma Karim.